Katika kijiji cha Toroso, eneo bunge la Mlima Elgon, mti huu ambao unaaminika kuwepo kwa miongo kadhaa umezua utata. Mapema leo hii kulishuhudiwa vuta ni kuvute baina ya uongozi wa eneo bunge hilo na kikundi cha wazee kinachotaka kung'oa mti huo. Maafisa wa polisi wakilazimika kushika doria ili kutuliza hali hiyo. Wazee wa eneo hilo la Mlima Elgon wamekuwa wakitaka kufanya tambiko na kung'oa mkuyu huo ili kufanikisha tambiko hilo.
Sasa ilikuwa imebaki tambiko la Toroso. Hapo Toroso kuna miti ambayo inataka kung'olewa kwa sababu chini yake imepandwa, manabii wamepanda vitu yao ndani hapo ambayo ni ya maana sana kwa mtu Msabaot. Lakini sasa mjumbe, hata huyu mjumbe ni kijana yangu, yeye ni mtu ya ukoo. Sasa anazuia maneno kama hiyo isifanyike.
Wazee hao wakieleza manufaa ya fimbo tofauti, wanasema kuwa walipania kuwa na mkutano na kamishna wa kaunti ya Bungoma kuhusiana na tambiko hilo la kung'oa mti huo, ila hawakufanikiwa kumpata.
Leo ilikuwa ni mkutano ambayo ilikuwa imepangwa na County Commissioner, na lengo la mkutano huu ilikuwa ni kuzungumzia huu mkuyu, kwa maana kuna mambo mengi ambayo yamo ndani ya mkuyu ambao wazee wetu wa zamani waliweka, na walisema kwamba ikifika miaka 11 amini 100 itolewe. Hiyo ndio mchakato sisi tumekuwa tukitafuta, na ikikwisha inaleta amani. Lakini kuna wale ambao hawataki amani hata kidogo, wanataka kutumia hiyo furugu kututawala na kutunyanyasa.
Aidha, mbunge eneo hilo Fred Kapondi amekuwa akipinga kikundi hicho ambacho kimebuniwa kuwa kikundi cha fimbo ambacho wanahofu kitasababisha kudorora kwa amani eneo hilo.
Hata kuna watu wameanza kutishwa na hizo mafimbo. Mimi niko na messages hapa na nita forward kwa security. Mtu anakuambia ukicheza na mimi nitakuonyesha fimbo. Na kuna mtu alisema hapa 207 ilianza kimichezo tu, kimichezo tu, pole pole tu, lakini wakati ilishika moto, wakati ilishika moto, watu walilia na kusaka meno. Na mimi mwenye ninajua mahali watu wetu wamepitia, nitakuwa mtu wa mwisho kuruhusu mambo ya ukosefu usalama katika sehemu hii. Siwezi. Wale wanapanga kuhujumu usalama katika sehemu hii, tutakabiliana na wao vilivyo.
Hata hivyo, wamesema kuwa kutimuliwa kwao kunachochewa kisiasa, wakimtaka mbunge kukoma kutumia vijana visivyo na badala yake kuwakuza kimaendeleo.
Mimi nashindwa viongozi ambaye tunasema tulichakua kwa mkono wetu wa uzuri tukapea wino safi aongoze sisi, wanaenda tena kurudi na kusaliti wale vijana ambaye yeye angetafutia kazi, angefanya mambo zingine ile serikali anafanya.
Immaculate Karimi, Undugu TV.